Nimeomba nikishukuru.
Haleluya, haleluya. Kama umebarikiwa nipungie mkono namna hii. Nakusalimu kwa jina la Yesu. Karibu kwa ibada ya leo. Tazama, kama ungekuja hicho kiti ungekaa na nani? Kwa hivyo asante kwa kuja. Ningeomba usalimie majirani wawili watatu, waambie karibu nyumbani mwa Bwana. Amen. Ningependa sisi sote tunanyosha mkono wetu namna hii kwa madhabahu tukisalimia mchungaji na wale wa huduma. Haleluya, fanya hivyo na utabarikiwa. Amen. Ningependa bila kupoteza muda nikaribishe Elda Lumbo atupe neno la asubuhi. Karibu brother.
Haleluya kanisa. Basi karibuni kwa neno la asubuhi ambalo latoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 4. Yohana Mtakatifu mlango wa 4 kuanzia aya ya 23 hadi 24. Nitasoma. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Na tuombe. Baba Mfalme, kwa jina la Yesu twakushukuru Bwana kwa ajili ya neno la asubuhi. Bwana umenena nasi, tusaidie Bwana, saidia mioyo yetu tukapate kukuabudu katika roho na kweli. Pokea sifa na utukufu, ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Asante Elda Lumbo kwa neno hilo ambalo limeweza kutubariki. Ningependa nikaribishe kwaya zote, tukianza na kwaya Sunday. Karibuni.
Naacha anasa na dhambi zote za dunia, na sasa nangoja kwenda Bwana wangu. Maisha ya dunia ni ya bure bila Yesu. Naacha anasa na dhambi zote za dunia, na sasa nangoja kwenda Maisha ya dunia ni ya bure bila Yesu. Naacha anasa na dhambi zote za dunia, na sasa nangoja kwenda. Natazama mji ule unameremeta sana, ya watakatifu wote waliomwogopa Mungu wataka pamoja naye wakipumzisha milele, wataka pamoja naye wakipumzisha milele, wataka pamoja naye wakipumzisha milele. Sasa nangoja kwenda. Natazama mji ule unameremeta sana, na watakatifu wote waliomuogopa Mungu wataka pamoja naye wakipumzisha milele, wataka pamoja naye wakipumzisha milele. Sasa nangoja kwenda. Wawezaje kusema wampenda Mungu? Mpende jirani yako unayemwona siku zote. Na sasa nangoja kwenda. Natazama mji ule unameremeta sana, na watakatifu Wataka pamoja naye wakipumzisha wataka pamoja naye wakipumzisha milele, wataka pamoja naye wakipumzisha milele. Sasa nangoja kwenda. Natazama mji ule unameremeta sana, ya watakatifu wote waliomwogopa Mungu wataka pamoja naye wakipumzisha milele, wataka pamoja naye wakipumzisha milele, wataka pamoja naye wakipumzisha milele. Sasa nangoja kwenda. Sasa nangoja kwenda.
Vijana, tarakishe.
Wamama, chukueni usukani.
Pando usilopanda, usilopanda, pando usilopanda, ng'oa nikutumikie. Aye, usilopanda, pando usilopanda, ng'oa nikutumikie. Pando usilopanda, usilopanda, pando usilopanda, ng'oa nikutumikie. Usilopanda, usilopanda, pando usilopanda, ng'oa nikutumikie. Pando la ulegevu katika kazi yako, pando usilopanda, ng'oa nikutumikie.
Habari za Yesu, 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 Mkombozi, anaokoa, anabariki, habari za Yesu, Mkombozi, habari za Yahweh, habari za Yahweh, habari za Yahweh, Mkombozi, anatakasa, habari za Yesu, habari za Yesu, habari za Yesu, Mkombozi mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Basi tenzi ya saba ni tabibu wa karibu. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema. Ni malaika, sifa za Yesu Bwana wetu.
Haleluya. Muulize mwenzako umeionaje hiyo? Umeonaje hiyo? Haya, na bado mwambie mwenzako mambo bado. Kuna mtoto wetu hapa, tumpe nafasi. Karibu.
Haleluya. Ningependa tutambue wahudumu wote kwa ile kazi anafanya. Tafadhali utanie radhi. Leo ni kwaya tu, kwa hivyo ningependa tuwapongeze, tumrudishie Mungu utukufu kwa kile Mungu anafanya. Jumla makofi. Lakini ningeomba vijana, najua hii kanisa liko na vijana wengi, kwa hivyo Elder Jeremia na Elder Feni, kuna jambo utafanya. Amen. Ningependa kukaribisha Elder Kambale tupatie matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina jinsi mlivyosikia, naitwa Elder Kambale, nimeokoka. Kristo Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Yafuataye ni matangazo ya siku hii ya leo ambayo tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka huu, ni kwamba wageni nyote karibuni kwa ibada hapa katika kisima cha Kiriwa Baptist Church. Wageni karibuni, mjihisi na mjisikie ya kwamba mko nyumbani na mko mahali pasawa. Tangazo la pili ni kwamba Ijumaa saa 7 kamili ni maombi hapa kanisani na huduma kuanza saa 6, mchungaji akiwa kwa ofisi. Mchungaji atakuwa kwa ofisi mwendo wa saa 6, japo nataka kumwona ama nataka kusemezana naye, waruhusiwa kufanya hivyo siku ya Ijumaa masaa kama hayo, na maombi yataanza saa 7 kamili siku hiyo hiyo. Mchango wa kikundi cha wana Galilaya, mchango wa kikundi cha wana Galilaya ni tarehe 14 mwezi kesho. Mchango wa kikundi cha Galilaya ni tarehe 14 ambapo ni mwezi kesho. Kwa hivyo twaombwa tulete minada kwa wingi, ni kwa ajili ya kusupport kikundi hiki cha Galilaya. Ushirika utakuwa Jumanne, ushirika utakuwa Jumanne na ushirika utakuwa kwa ndugu Mhenja. Ndugu Mhenja, simama watu wakuone. Huyu mpendwa amelilia ushirika kwa muda mrefu sana. Hata nimefurahi wala wanashughulika kwa katika huo ushirika kwa kumpelekea sana ndugu Mhenja. Nafikiri wakati wa Mungu ndio umefika sasa. Kwa hivyo tutakuwa sote kwako. Kwa hivyo ujiandae. Haya. Ndugu Mhenja ndio huyo, tumekufikisha sana. Asante sana. Ibada ya shukrani ni tarehe 7 ambayo ni wiki ijayo, tutakuwa na ibada ya shukrani hapa kanisani Jumapili ijayo. Kwa hivyo tunaomba tujiandae kwa ajili ya kushukuru siku hiyo. Tangazo lingine ni kwamba dada Fidilia leo haiko nasi, aliweza kumpoteza babake mkubwa. Baba Fidilia haiko nasi, aliweza kumpoteza babake. Kwa hivyo mazishi yatakuwa Alhamisi, vile nimearifiwa itakuwa ni Alhamisi. Kwa hivyo iwapo unapotaka kumpa pole zako, nafikiri baadaye tutaweza weka kikapu hapa, alafu tuone tutamfariji namna gani, wale ambao tutaenda pale pia ili tuweze kumpa pole. Ni mtu wetu wa madhabahu, ni mchungaji wetu. Kwa hivyo tunafaa tushirikiane na tumshike mkono kwa pamoja. Si ni sawa wapendwa? Matangazo yanaendelea. Nimkaribisha Reverend Pastor, karibu Reverend.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Malale ma. Naomba kuna watu wako nje pale ambao ni wakubwa, waingie hapa. Kuna mambo nataka kuongea. Kama mjuavyo, nilisema leo kila mmoja akae kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jumapili ambayo inakuja ya tarehe 7 tutakuwa na mgeni hapa, Pastor Lucas kutoka Ngongodini atakuwa pamoja nasi Jumapili. Kwa hiyo unajua ni mgeni anatoka mbali ama anatoka mahali pa ukame sana. Kwa hivyo naomba ukiwa unaleta sadaka yako, jaribu kuleta malimbuko ili yaweze kumsaidia kufika pale.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Pastor Lucas na wengine watakuwa hapa Jumapili kwa ajili ya ibada, na naomba kwamba washirika, Mungu atusaidie tusije kupata na wageni bado hatujaingia kanisani. Tangazo la pili, watoto leo wako 178, 179 wa Sunday school. Bwana Yesu asifiwe. Vile mjuavyo, vile mlivyotangaziwa, dada Filia amefika na babake. Mazishi Thursday. Kwa hivyo wewe ambaye utapata nafasi ya kwenda Werugha, mazishi yatakuwa ni Thursday. Nafikiri kila mmoja ameingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna mtoto tutampokea mmoja, kuna mtoto tutapokea kwa madhabahu, mtoto mmoja tutampokea kwa madhabahu. Sasa naomba unisikize vizuri. Nilikuwa nataka tuwe na church talk. Mwambie mwenzako church talk. Ni kwamba kanisa vile mnavyoliona, kanisa la Kirirwa, Mungu ametubariki sana. Lakini naomba nitoe mwelekeo na vile naona mambo yanaenda, mambo yalivyo. Ninaomba kila mmoja aheshimu kanisa. Kila mmoja uheshimu kanisa na uheshimu huduma. Nilisema kwamba nitakuja kuongea na vikundi vyote. Ni kwamba wewe mwenyewe kama Mkirirwa, ninaomba uwe na maamuzi yako mwenyewe. Maamuzi ya kufanya nini? Maamuzi yako na maamuzi ya watoto wako. Uamulie watoto wako. Kwa sababu siku mbili tatu kuna mambo hayajaenda sawa. Nafikiri wengine wenu mnaelewa. Na mimi nikasema kwamba hakuna siku nafanya huduma ya vita. Mwenyewe alipokosa kutoa mwelekeo, nikamwambia mimi sina shida. Nafikiri mnaelewa. Sijui niseme nisiseme. Ni kuhusu marehemu Bibi Awate. Bibi Awate alikuwa ni mshirika kamili wa kanisa. Sasa alipoenda, kwanza kabla hajaenda wiki kama mbili, aliongea na mimi, akanipigia simu akiniuliza anahitaji mtoto wake nije nimbariki hapa. Nikamwambia bado sijapanga kubariki, lakini wakati nitakuwa tayari nitakwambia. Yeye mwenyewe akaniambia kwamba lakini pastor, kwamba wacha tu mtoto wangu atolewe hospitali, akija nitawaleta wote, uje ubariki mtoto wangu na uje uombee mtoto wangu. Nikamwambia ni sawa. Sasa alipoenda, na kwa sababu amelala hawezi kujitetea. Sawa sawa. Sasa mume wake ni kweli nilimbatiza hapa pamoja na mtoto wake first born. Si tuliwabatiza hapa. Lakini baadaye kwa sababu unajua sijui iliendaje, nafikiri babake ndio amesimama kwamba ibada ya mke wa Watei itafanywa na ACK. So nikasema haina shida, si ibada ni ibada, ibada ni ibada. So nikasema kwamba sina mvutano na chochote, lakini Watei angesimama na msimamo, mambo angeenda sawa. So nataka kusemaje, wapendwa, mko hapa, si mko na waume zenu? Naomba kama mme wako yuko hai, naomba uende umwambie kanisa lake ni lipi. Sawa sawa. Kama mme wako yuko hai na hakuji hapa kanisani, muulize anaenda wapi kanisani. Maanake sasa hivi nakuja vingine. Kama mtu haji kanisani, Amen. Kama mtu hakanyagi kanisani na wewe bado uko hapa kanisani, mme wako simuoni kanisani, wakati amelala atafute pastor kufanya ibada. Ninaomba niongee hivyo kwa sababu sitaki kuja Nilikuwa naangalia registration hapa. Hey. Aya. Wengine ni kina nani? Amen. Wengine hawataki kutoka hapa. Si unaona ninaambia ni waali. Mwingine nani? Oh. Dada Verity, umeniambia umeinua mkono. Kujeni tu. Kujeni, njoni mketi. Njoni msimame tu, hakuna shida. Usiogope. Nataka naomba tu 10. Wakifika 10, unajua wanakuja na imani. Wanakuja na imani. Unajua ni imani wameibeba, si hati wako nazo, lakini Mungu atawezesha wapate. Oh, wamefika 10. Situpigie Mungu wetu makofi. Bwana awabariki, awatende mema, na naamini mtapata hizo pesa katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana, na ni kwamba Mungu ama mtu atatoa vile moyo wake, sawa sawa. Kwa hivyo naomba kwamba huu mchango ambao tutaufanya, tufanye mchango ambao hatujaufanya, yani haujaonekana, na tukitembea pamoja tutafaulu. Nimesema hii michango ya kina mama inakuja, kila mshirika simama na 100 100, na hiyo 100 tunakuja kutoa siku ya mchango, sawa sawa. Nafikiri nimefika hapo, na machache ni ile sherehe tutaifanya hapa miaka 15. Sijui kama mnanielewa. Hii sherehe ni yetu kanisa, na tutaalika watu wengi watakuja kuungana pamoja na sisi ili tuweze kusherehekea miaka 15, na tumwambie Mungu atuwezeshe kutembea zaidi na zaidi. Amen. Na katika maono yangu ni kwamba Mungu anatupeleka mbali. Nafikiri ule ujumbe uko pale, na kulingana na vile tunaenda pale kumeangukaje? Eh? Ilikuwa tarehe ngapi? Tarehe 15 2021. Tukasema kwamba kanisa linaloendelea. Sasa maono yametimia ama hayajatimia? Si bado tunaendelea. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Kanisa inapoendelea, nyumba yako itaendelea, kazi za mikono yako zitaendelea. Sawa sawa. Kwa hivyo tusimame na Mungu, na najua Mungu atatusaidia na Mungu atatutenda mema. Cha mwisho ni kwamba hii ibada inaonekana YouTube. Sawa? Lakini watu wa YouTube wa mbali wananiambia movement imezidi madhabahuni. Watoto wadogo wanapita pita kwa madhabahu. Kwa hivyo naomba tafadhali tuheshimu madhabahu na tumheshimu Mungu. Mungu awabariki kwa hayo machache. Bwana awatende mema.
Asante Dada Kambale, asante mchungaji kwa hayo matangazo. Na ngapi wamesikia kama mimi? Wengine hawajasikia. Na ni nani amesikia kama mimi? Amen. Asante. Ni kipindi cha sadaka, nakaribisha Elder Jeremia aweze kutuongoza. Karibu.
Na sasa ni kumwabudu Bwana na matoleo yetu. Narudia tena, na sasa ni kumwabudu Bwana na matoleo yetu. Kuna namba, wale ambao mtatumia simu, kuna namba hapa ya shukrani, na wale ambao mtatumia paybill kuna namba pale. Alafu wale watakuja hapa mbele, sadaka ni upande huu, fungu la kumi ni upande huu, na malimbuko ni pale. Kuna kikapu cha kitakuwa pale cha malimbuko. Tuombe. Simameni nyote tafadhali.
Mtakatifu, mtakatifu, Mungu ishie milele Jehova, tunakushukuru, tunalinua jina lako asubuhi ya leo tukisema asante Baba kwa uwepo wako pahala hapa. Mungu Baba, tunaomba pahali tumetoa haya matoleo ambayo tunatoa kwa moyo, e Mungu, utupatie kibali na kibali chako tunajua kitaenda kutuinua kwa mashamba, tukijua kwamba wewe ni Mungu na kuna yote kama wewe. Nimeomba katika jina kuu na takatifu la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Basi tuombe kwa ajili ya matoleo. Funge macho yetu tuombe. Mtakatifu Baba Jehova unaishi milele, napenda Bwana kukabidhi sadaka hizi mikononi mwako. Watoto wako Bwana wametoa kwa moyo na kile Bwana ambacho umewapa Jehova ndio wamekupa wewe. Naomba Bwana Yesu ukaendelee kuwabariki kupitia kwa sadaka hizi. Naomba Bwana ukatende mema maishani mwao. Kasema Bwana wewe ni Mungu akubariki. Sema Bwana kwamba utabariki watokapo waingiapo. Jehova Bwana, timiza neno lako katika maisha ya mfalme. Na Bwana Yesu kupitia kwa sadaka hizi mfalme wa amani, wacha Bwana ukawapanulie mipaka yao, na Bwana Yesu ukawatende mema hata katikati.
Wewe ambaye ni mgeni, mwenyeji, uko na ushuhuda, utakuja hapa mbele na Bwana atatubariki.
Wacha tu nipokee ile mtoto kwanza madhabahuni, ndiposa watu waingie kwa. Ni wewe Mungu wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Albert Horesha katika madhabahu ya Bwana. Kila mmoja inua tu mikono yako mbele za mtoto huyu. Baba yangu, napenda Bwana kukushukuru Bwana kwa ajili ya mtoto huyu Albert Horesha. Bwana Yesu, nimempokea katika madhabahu yako Mungu. Na Bwana Yesu kasema madhabahu ya Bwana umeinua Bwana kwa ajili ya sisi. Hivyo Bwana Yesu, namleta mtoto huyu mikononi mwako. Asante kwa kumlinda Bwana alipokuwa katika tumbo ya mama yake. Bwana Yesu, umemhifadhi mikononi mwako. Hata Bwana mama yake Bwana ukamsaidia. Hata Bwana akatoka katika dunia hii ya mfalme. Hivyo Bwana Yesu, nakuuliza mtakatifu, ukapate Bwana kumlea mikononi mwako. Bwana ukamlinde na kila hali zote. Ukamlinde Bwana Yesu na hatari za kila aina. Kila maroho na kila uweza wa giza, kila magonjwa ya kishetani ya watoto ninayafungia nje ya maisha ya mtoto huyu. Bwana Yesu, asante. Asante mtakatifu kwa sababu utaenda kumsaidia e Bwana. Asante kwa wazazi wake Mungu. Wapatie maarifa Bwana ya kulea mtoto huyu. Na Bwana anasema ni asante kupitia kwa mtoto huyu Bwana Yesu. Wacha Bwana awe ni baraka katika hata boma ya kwao na katika familia yote kwa ujumla. Bwana Yesu, tumempokea. Baba, tunafurahi kwa sababu Mungu umemlinda na kumhifadhi. Na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi nimeomba nikishukuru. Kanisa tuseme amen. Kanisa tuseme amen. Amen. Tunashukuru kwa sababu watoto Bwana anatubariki na watoto wachanga na Sunday school inaendelea kuongezeka. Amen. Bwana awabariki sana.
Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalonitenda. Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalonitenda. Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalonitenda.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi cha ushuhuda. Na nasikia kuna dada amekuja kutoka Kisumu, yuko hapa. Nilimwombea kwa simu. Sijui yuko wapi. Nimeambiwa kwamba kuna dada yuko hapa. Nilimwombea kwa simu. Ametoka Kisumu. Sijui yuko wapi, yuko pande gani? Nasema kuna dada yuko katikati yetu ambaye nilimwombea kwa simu akiwa Kisumu. Aha, pigie Bwana Yesu makofi. Naomba upatie mic. Nilimwombea akiwa Kisumu na leo tuko naye hapa. Wacha tumsikize atasemaje. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Cindy Phoebe Atieno. Mungu ni samahani kwenye mimi muoga. Hari ni guardian wangu. Hari. Bwana Matenzi. Yeye alinifanya nikajua pasta, na mimi nikiwa form 3 nilipatwa na appendix. Appendix yangu ilikuwa mbaya, nikaenda nikatolewa, ikakuwa inanisumbua, mara hijapona, inatoa usaha. Sasa juzi tena ikarudi, like nilikuwa naumia pale nilitolewa hiyo appendix, nilikuwa na bleed. Sasa ndo Hari akanipea niongee na pasta. Akaniombea na akaniambia nikunywe maji mengi, na nashukuru Mungu kwa sasa niko sawa. Siku ya leo namshukuru Mungu kwa kunipea hii nafasi ya kufika hapa, na nawashukuru wote, na mimi napenda Mungu.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Iliyopita naenda huko kushukuru kwa mkutano Injili, kamaliza watu wameenda nyumbani. Nashukuru kuna wiki iliyopita hatukuwa pamoja, kuna mkutano wa siku tatu kule Mogodini na ulikuwa amani, lakini hakuna kanisa, ulikuwa wametoa tenti kwa hizo Mwakilemba Pefa Church. Kuna gari ya boy walikuja na zao mpaka ile jukwaa. Sasa ikawa kule Jumamosi kabisa kuna kitambaa ya kufungwa hapa madhabahu na kibaa shukuru zuia kule jua lilikuwa kali, pia ikafanikiwa uwanjani na taa waliseti taa zao na ingine kwa jukwaa, kwa hema mbili kwa Mungu wa wajibu, na tulimwona Mungu alikuwa na CCTV na wapiga picha wali tunashikwa mara nyingine. Nashukuru tano ulipita, na hiyo siku nilienda mpaka huko Mwakilemba nikijua watu wanalalia huko na mafundisho, kumbe kila kitu ni huko, na nikashukuru vyombo vingine vya mkutano vilitoko, viti vingine mferejini na makasa tofauti na piki wakurudisha mkalala vingine. Nashukuru hata harusi imepita, waje tumeenda kwa msichana kule mbele nilipata siku waje nipata saa 3, lakini nitamani kwa harusi pia. Nashukuru Mungu, hiyo mkutano ni mzuri, kumtumikia Bwana, nikaona Injili.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Umelala salama na Bwana. Mimi nimeshukuru Mungu kwa kuwa amenionyesha siku mpya. Nimeona kama malaika ameshuka. Nilikuwa na kuhoa, lakini naona Mungu mkono wake kwa vile namuomba anaendelea kunishika mkono tu. Hata hivi hiyo jaribu si ni kidogo tu. Majaribu yalinipitia mingi, na naweza kumshukuru Mungu kwa kuwa yeye kuniwezesha na paa kama vile tunaona ndege wa angani wanapaa juu juu, vile Mungu ananifurahisha moyoni. Hivyo sasa namshukuru Mungu sana. Niko na wimbo mmoja unasema, fungua milango moyoni tupate neno na mwanga pia, fungua Yesu atawale, fungua milango moyoni tupate neno na mwanga pia.
Bwana Yesu asifiwe. Nami ni furaha kupatikana katika madhabahu haya siku ya leo. Ni mwezi umeisha, sijapatikana. Sina sababu yote ya kuambia kwa nini nimekosekana, but Mungu alikuwa na sababu zake. Bwana Yesu asifiwe. Katika kipindi hiki nimejifunza mambo mengi, na kwanza nimshukuru Mungu kwa kipindi ambacho nimepitia ambapo hakikuwa rahisi. Hakika imemgharimu mkono wa Mungu kusimama katika wokovu. Si rahisi. Ungekuwa katika kiatu changu haungeweza, lakini hili lilikusudiwa kuila kwangu ili utukufu wa Bwana ukaonekane. Bwana Yesu asifiwe. Najua ni mengi umesikia, ni mengi umeona, na ni mengi pia hata mwenyewe umesema. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini nataka nimshukuru Mungu kwa sababu amenipa nguvu ya kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kitu kimoja ambacho nilimwambia Mungu katika hili, nataka nikuone, na nimemuona haswa kwa watoto wangu, kwa sababu nikianza tu na mtoto wangu binti alipokuja kwangu, kweli alikuwa amedrop kimasomo. But katika madhabahu haya nilimwambia Mungu, nataka nikuone. Kusema kweli, mtoto alirudi shule na ile position alikuwa, hata mimi alinishangaza. Aliniambia, "Unajua daddy, nimekuwa namba 1." I was shocked. Nimekuwa namba 1. Na yule ambaye ako nyuma yangu nimempita na marks 150, 172. Kwa hivyo ni kitu ambacho namshukuru Mungu zaidi nacho. Kwa mtoto wangu wa pili, Nikos Mkala, pia namshukuru Mungu kwa sababu yeye alikuja juzi, na nikushangaze, yeye akitoka huko mahali alikuwa anasomea Wangoni, alikuwa PP1. Ile kuzungushwa kuzungushwa huko na huko, alikuwa supposed akuwe PP2, but mimi sikujua. Kwa akili yangu najua mtoto ako supposed kuwa PP2, but pale alikuwa PP1. After kufuatilizia kwa muda mrefu yale masomo alikuwa anaendelea nayo huko, nikaambia mtoto alikuwa PP1, but mimi nikaja nikamweka PP2. Na cha kushangaza tena, wakati aliingia PP2, najua huyu ni mtoto wa PP1 ameenda PP2, akatoka akakuwa top 5. Kwa hiyo nataka nimshukuru Mungu kwa kile ambacho amefanya katika maisha yangu, na nimejifunza kitu kwamba jaribu sana wewe ambao uko katika wokovu, mshike mwenzako mkono, umweke mahali. Na wakati unapitia katika majaribu, usitarajie kuona mtu karibu na wewe. Kila mtu wakati huu anakuwa ni adui kwako. Ukiona amekuja kama rafiki, sione, kwa sababu nikuambie, wakati uko katika mtihani, humuoni mwalimu wako karibu, ni wewe tu na kalamu yako na mtihani. Hivyo ndivyo Mungu anafanya. Wakati uko katika jaribu, hata Mungu anakuacha hapo peke yako, akuone ni lipi utafanya wakati huu, utapita ama utaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anangoja ile minutes uko pale, unafanya nini wakati huu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nimshukuru sana kanisa na watumishi wa Mungu ambao tulikuwa katika kipindi hiko tukiomba pamoja, na nimesikia mchungaji amesema kweli, kama wewe ni kiongozi, ukiona hayaendi vizuri, kaa chini. Mimi sikuwahi sema hivi, but nalisema, nilibidi nirudi nyuma, niache kila kitu cha kanisa, niutafute uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamwambia Mungu, nataka unipe mwanzo mpya, yale ya kale yote yamepita na yamepita, sitayaangalia tena, naangalia mengine mapya. Nataka nishukuru Mungu kwa ajili ya Cindy. Cindy kweli venye alivyosema, nafikiri mwingine hamjasema, amesema ni mimi ni nani wake? Guardian wake. Nashukuru Mungu kwa sababu mtoto huyu Mungu amemleta kwangu na sababu, na ni kipindi kifupi tumekuwa na yeye, amenielezea mengi kujihusu yeye mwenyewe, na namshukuru Mungu kwa sababu nilipompatia namba ya mchungaji, nilitumia simu yangu akaongea na mchungaji. Hakuniambia kwamba aliambiwa na mchungaji akunywe maji mengi hivyo, jagi mbili. Mchungaji saa ingine. Nashukuru Mungu kwa sababu mchungaji aliporegesha simu kwangu aliniambia, "Mwambie mtoto aende hospitalini," kwa sababu alikuwa na hali ngumu sana. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu alimtetea. Nilipoongea naye tena akaniambia, Uncle Harry, sasa hivi niko sawa, venye nilivyokuwa nasikia sisikii hivyo. Kuna one of my friend, my best friend, Mungu ambaye alinipa. Akaniambia, nilikuwa naongea na Cindy, akiniambia kwamba akiwa amelala, kuna watu wanakuja na mwambia, "Tunaenda na wewe, ukiendelea kulala tu unakufa." So nashukuru Mungu kwa sababu kuna Wakati unatoka mahali unaenda mahali, kuna kitu Mungu anaenda kufanya na wewe. Alipokuwa ametoka kwao Kisumu kuja huku Taita, kuna kitu Mungu alikuwa ameandaa. Nashukuru Mungu leo amempa moyo. Alikuwa kuja last week Friday, but ilishindikana kwa sababu ya hali ambazo hatungeweza kuzivuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kipindi hiki na tuzidi kuombeana jamani. Ukiona mwenzako anapitia usicheke, usianze kuongea vibaya, ujue lako linakuja vipi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujue kubebana. Wakristo, unajua hii nimeisema na nitaisema leo kanisani, mtanisamehe kama nitakuwa na kwanza, lakini huu ni ukweli. Wakristo, kitu ambacho Yesu alipotuachia hapa duniani ni upendo, lakini siku hizi hatuna upendo. Huu ni ukweli, hatuna upendo. Nikawa ninaongeleshwa na rafiki yangu mmoja akaniambia, unajua nyinyi Wakristo ambao mnasema mmeokoka, mmeshindwa na walevi. Mlevi kwa mfano, akatumia mfano wangu, hali uko na gari, unapotoka kanisani kuna watu ambao ni jirani zako wanakujaga hapa kanisani, lakini ukiwa unakuja unabeba labda ni watoto wako na mke wako peke yake, unaenda kanisani, na ukiwa unarudi hivyo hivyo. Lakini mlevi akipatana na mtu hata hajuani na yeye, wanaenda nyumbani njia moja, atambeba. Kwa hivyo sisi Wakristo, hebu tuwe na upendo ule wa Kristo ambayo alituonyesha kutoka mbinguni kuja duniani kufa kwa ajili yetu. Kwa hivyo nahimiza, nasikizika moyoni mwangu niwahimize Wakristo hasa wa kiroho, tuwe na upendo. Tunapokuwa na upendo, hata mchungaji atasimama hapa kusema kwamba nahitaji watu wa kusimama na mimi na 2,000 nahitaji, kwa sababu tukiwa na upendo, Kristo anaamuru baraka juu yetu. Kwa hiyo sasa kwa sababu itakuwa simama aha kwa waranefu ni hivi hii urefu yao umoja udawara, yani tuko na ile akili ya kudiscourage watu wengine. Jamani, kama hutaki kutoa, weka kando. Wachie wale watu ambao wanajua ni wapi Mungu aliwatoa. Wale wamulilesha ahadi kolimenyekia tutu. Hatukuwa na faida watu wengine tukija hapa, hatukuwa na maana. Nakumbuka kuna kipindi, hata sitaki kukumbuka hicho kipindi, but niseme tu wakati wa ujana wangu, wakati huo kuna mahali ambapo hata ungepita uongeleshe msichana hivi huko mwana wako tunaona wakudaika, kwa sababu huna maana. Yaani ni wale watu tulikuwa tumedharaulika, lakini leo tunatamanika kwa ajili ya hapa pamoja. Wakati mwingine nilikuwa nakuja hapa mpaka kuna nguo zingine nilikuwa naziangalia juzi hivi, hizi nguo ndio nilikuwa naenda nazo kanisani. Mungu hutoa watu mbali, na kuna mahali Mungu ananipeleka. Siwezi kuambia ushuhuda sahihi, lakini kuna mahali Mungu ananipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Nisiwachoshe sana. Majina yangu kwa wale ambao wanijui, labda ni wageni, kuna mtu hajanijua kutoka mpaka sasa. Naitwa Harrison. Mungu abariki.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu amenilinda kufika mpaka wakati huu. Ni Mungu kweli ametulinda, ametuhifadhi katika mikono yake salama. Tumetoka sehemu zile za Kishushe, ndio mahali hapo tulipo, na nashiriki katika kanisa la AFC kwa Pastor Mwatika pale mjini. Na namshukuru Mungu kwa ile uwezo ambao Mungu ametupa mahali pale. Kwa kweli tunamuona Mungu kama vile tunavyomuona Mungu mahali hapa. Ukiweka roho yako mahali pamoja, kweli utamuona Mungu. Usitarajie kuona mwanadamu mbele yako, utamuona Mungu. Na nikawa tena niwamizi sana kuwaona, nikawa tena natamani sana kukanyaga katika madhabahu haya, kwa sababu haya ndio madhabahu yangu, haya ndio madhabahu yangu kwa hakika. Kuna wale pia wengine wengi wanijui, haya ndio madhabahu yangu na nasimama nayo kama madhabahu yangu ambayo imenitetea kuanzia hapo mwanzo.
Nilikuwa niko mbali sana, lakini namshukuru Mungu mahali Mungu ameniweka na mahali sasa hivi nipo, namwambia tu Mungu ni asante. Si kwangu, si mimi, ni Mungu tu ameniwezesha. Namshukuru Mungu tena hata kwa mume wangu namshukuru Mungu, amekuwa akimlinda wakati wote. Kuna wakati tumepitia wakati mgumu sana, mwezi wa 4 tulipitia wakati mgumu sana, lakini singependa kuongea mengi sana kwa sababu ilikuwa ni uchungu, ilikuwa ni kuhuzunika. Lakini mtumishi wa Mungu nilimwambia, tukaomba pamoja, akanitia nguvu na nikasimama tena. Nilikuwa nimwambia Mungu, kwani wewe uko wapi? Nimetoka pale Kirirwa nimekuja Kishushe, mbona haya yanipate? Lakini nikamwambia Mungu uko na sababu, labda hii ilikuwa yangu, ilikuwa ya mtu mwingine. Lakini nikamwambia Mungu asante kwa sababu umenisimamisha, hujaondoa viungo vyangu, bado viungo vyangu viko salama, bado niko na pumzi yangu. Mungu utatenda tena. Namshukuru Mungu, bado anazidi kunipigania, anazidi kunionekania kwa kazi yangu, anazidi kunionekania kwa watoto wangu, Mungu anazidi kuonekania. Nashukuru hata kwa mtoto wangu Mwakio, Mungu amemwezesha. Kuna wakati alipitia wakati mgumu sana, hata labda nyinyi na wale walikuwa wanajua pia. Mwakio tulipitia wakati mgumu sana na Mwakio, mtumishi wa Mungu akawa sana namuombea. Kila wakati ilikuwa ni hospitali, kila wakati tuko Moi, kila wakati tukawa ni kama sasa tunaanza kujulikana mpaka hospitalini kwa sababu ya mtoto. Lakini namshukuru Mungu amemponya, shuleni anaenda salama na tena anakula huko shuleni akiwa salama. Na wakati alikuwa kila shuleni hivi akija nyumbani anaambia mama tumbo, mama sijui nakohoa, sijui nasikia kubanwa. Lakini nashukuru Mungu sasa hivi mtoto akila shuleni yuko sawa, baridi yuko sawa. Yaani ilikuwa si hali za kawaida kwa kweli. Lakini Mungu amemsimamia, Mungu amempigania. Na nimemwacha kule Kishushe akiwa salama. Nikirudi kule niwaambiaje? Kwa majina yangu naitwa Abigail Wangeti.
Haleluya. Ni kwa neema tu. God is good all the time.
God is good and that is nature. Wow.
Asante. Hata mimi niko na ushuhuda. Yaani Mungu kunipa pumzi anasema asante. Yaani kutembea hivi niko sawa na shukuru. Na wewe useme hivyo, mwambie Mungu asante. Tusimame wakati wa neno. Nakaribisha praise team. Watakuja hapa watupe nyimbo mbili, alafu wakaribishe.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Piga makofi mazuri kwa Yesu. Makofi mazuri kwa Yesu.
Neno lako Bwana linainua, neno lako Bwana latenda wema, neno lako Bwana Yesu lafariji, na neno lako Bwana linatupa amani. Asante kwa sababu Bwana Yesu tuko tayari kusikia kutoka kwako. Asante Mwana wa Mungu, maanake Bwana utajitukuza na kujidhihirisha Bwana Yesu katika nyumba hii kwa utukufu wa jina lako, na mmoja aseme amen. Inua kinywa chako, pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Piga, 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 piga makofi. Piga, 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 piga makofi. Amen, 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 amen. Karibu mtumishi wa Mungu. Neno la Bwana la uzima.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante Bwana, maana imekupendeza mchana wa leo mimi kusimama mbele za wateule wako, e Mfalme. Naomba Bwana neno ambalo umeliweka kwa moyo wangu na kwa kinywa changu Bwana likapate kutangaza mbingu mpya na nchi mpya, e Mfalme. Asante Bwana Yesu, maana wewe ulitazama neno lako ili kwamba ukapate kulitimiza. Sifa na utukufu, e Mfalme, zikakurudia wewe, na kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.